Wewe William Ruto, wewe. Wewe. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na usituone ati sisi ni vijana, unasema sisi ni vijana. Mundu utoi uri ongi. Tokoina nyinaga. Nyihanyihia kanua. Aende asiende. Aende asiende. Jambo la pili, wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akatusaidia masomo ya secondary school. Wewe unataka kusema unataka kutuondolea masomo. Tunajua shida yako ni gani. Shida yako ni kwa sababu watu umeweka wakue watu ya kukuadvise. Namba 1, Oscar Sudi alifika class 3. Namba 2, Farouk Kibet alifika nursery school. Hata kama unaongozwa na watu ambao hawajaenda shule, lazima watoto wetu uwapatie masomo, upende usipende. Na ukichoka kama hiyo kazi inakushinda, wewe andika resignation, enda nyumbani. Aende asiende. Jambo la pili, wewe wacha kushinda ukituuliza ati utaenda nyumbani na njia gani. Mambo ni tatu. Either ungoje 2027 tukutoe, ama leo uresign uende nyumbani. Ikishindikana, katiba inasema mtu akikufa anaweza kuondoka kwa kiti. Unaweza jinyonga nyumbani na uende nyumbani, hakuna shida. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la mwisho, wewe William Ruto, wewe. Unajua hii mtu anafikiria sisi tunaogopa yeye. Sisi hapana ogopa wewe. Hii watu ambao unanyanyasa hawa, hii watu ambao unapiga vita sana hawa, watu ya Githunguri, watu ya Kiambu, watu ya Mount Kenya, unawaita wakabila. Siku ile ulikuwa unalia ukikimbizwa na Uhuru Kenyatta, ukitafuta watu wa kusimama na wewe, watu walisimama na wewe ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana TV we. Watu walichagua wewe ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana TV we. Watu walikufanya rais ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana TV huo. Kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Niko kana TV huo. Niko kana TV huo. Hii serikali yako sisi ndio tulijenga. Ni sisi ama sio sisi? Kama tulijua kujenga, tunajua kubomoa. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Na kazi ya kujenga ni mingi. Unaweza kujenga na mwaka mzima. Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Negathie na kuka muici kau. Gathie kana gatigathie? Mwisho. Mwisho. Mwisho, wewe William Ruto. Tunataka tukwambie ati ulikuwa unasema ati tukuvumilie, tukupatie muda, tukuvumilie. Tungependa sana kukuvumilia, lakini ile mambo unafanya hatuwezi. Hatuwezi kuvumilia ukiua watoto. Kama unataka tukuvumilie, wacha kuua watoto wetu. Hatuwezi kuvumilia ukiongeza mafuta bei. Kama ungetaka tukuvumilie, punguza mafuta bei. Na hata kama tutajaribu sana tukikuvumilia, ni 2027 mwezi wa 8, mweri 9, nĩ mũkaingata kamũndũ kau. Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa 10. Aca, thaa 10 nĩ mũcereirwo. Masaa ya kufukuza William Ruto ni saa 9. Aende asiende? Harambee! Na mimi nataka mseme one time na muweke kidole juu, ndio hiyo kamutu, kwa sababu kanaangalia hii TV, kajue kanaenda nyumbani. Harambee! Harambee! Aende asiende? Asanteni sana.
Hey, hey. Kwa Michael hoye. Mimi nimefurahi sana. Na sasa ile imebaki ni Riggy G akitoka State
tunamleta mpaka hapa kwa Michael. Ndio athiĩ na mbere na gũkindĩra, githĩ tiguo? Na tumesikia hata Auntie Jane amesema, mheshimiwa wa Naivasha, leo alikuwa na interview na mbunge mwingine mama fulani, akasema ati lazima elimu ilipwe sababu yeye anaunga mkono Kasongo. Akasema ati kitu ya bure sio tamu. Mimi nataka kumwambia kama amezoea kuuza, sisi tunajua elimu ya bure, tutaendelea kusoma sababu watoto wetu wanasoma na hiyo elimu ya bure. Si mambo ndio hayo? Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwapigania mpaka twambie gũthoma gĩthomo kĩa bure gĩa secondary. Angĩkorwo gĩa primary nĩ kĩa bure rĩ, gĩa secondary kĩagĩte gũkorwo kĩa bure nĩkĩ? Mwarimũ arĩhagwo nĩ thirikari, kĩrathi nĩ gĩake, nĩkĩ kĩu yandĩhia? Si mambo ndio hayo?
Mimi nashukuru sana.
Munikubalie nipeleke hao viongozi nyumbani, lakini bado, bado mimi niko na tunasema one term. Tuseme ya mwisho.